Na Mpanzu atawafanya waamuzi walaumiwe sana kwa aina ya uchezaji wake.
Kweli?
Atawafanya waamuzi walaumiwe sana.
Kwa nini?
Si kama juzi unaona penati halali, watu wamekuja na mijadala wanapinga ile ilikuwa penati. Sasa sio nataka penati mtu akapigwe gula shingo wakati mpira unachezwa chini. Ukimwangalia Mpanzu staili yake ya uchezaji inamconvince mtu kucheza rafu. Yaani yeye anakushawishi umchezee rafu. Mchezaji ambaye anawanao mpira mguuni kila saa, huyu anatengeneza exposure ya kuchezewa rafu. Sasa watu huwa wanasahau, wakimkuta mchezaji ambaye ana utundu kweli wa kuchezea mpira, halafu akawa ni mjanja, huyu mchezaji ukiingia naye kwenye box lazima utamchezea rafu. Utake usitake, iwe kwa makusudi au kwa bahati mbaya, utamchezea tu rafu. Kwa hiyo ndio maana nasema ukimwangalia staili yake ya uchezaji, namna anavyookota mpira mwepesi kugeuka, huyu mzee atawafanya waamuzi walaumiwe sana, kama ambavyo juzi mwamuzi kalaumiwa. Watu wao sio penalti, sasa nataka penalti aina gani? Ah bwana, ile ilikuwa soft. Wapi wameandika kwenye sheria kwamba penalti soft haitakiwi kuwa penalti? Na kwanza lini kumekuwa na penalti hard na soft? Kwa nini imekuwa maji? Maji ndio kuna soft na hard. Sasa ukiangalia wachezaji walipoteza ushawishi na nafasi sasa hivi ni hao wawili, Joshua Mutale, Debora Fernandez. Hawajapata nafasi tena ya kuwa regular starter kwenye kikosi.
Sawa.